Unajua, nawashangaa sana viongozi wa bodi ya ligi na TFF. Wanasema wana msimamo kwamba dabi ipo, lakini mpaka hivi ninavyokuambia wanamsumbua rais wa Yanga wakae chini wazungumze.
Ndio. Hey.
Ah, hii mpya exclusive.
Hey. Hey.
Sasa kama wanajua na ni uhakika kwamba dabi ipo, kwa nini wanawahangaisha viongozi wa Young Africans?
Pita huko ushafungwa wewe.
Na sisi kama Young Africans tumetoka kwenye kikao chetu leo na viongozi, tumesema tusigeukane.
Ushapigwa kolo wewe, nenda huko.
Lakini kwa Simba hii umeiona leo mnashindwa kuingiza timu bwana.
Nani?
Simba hii ya leo na kafungwa na Singida.
Sio kwamba sisi tunawaogopa, kwa sababu yeye anakuambia sisi tunamuogopa Mpanzu. Mpanzu kwa Berkane hakuwepo, kwa Mashujaa hakuwepo, leo hakuwepo.
Alikuwepo. Alikuwepo. Alikuwepo.
Mimi nakutajia wachezaji nilionao, nakutajia kuanzia wachezaji watano mpaka saba mpaka 10. Yeye anakutajia Mpanzu peke yake. Mpanzu anacheza peke yake.
Lakini ulivyoiona Simba hii ya leo Singida kampa tatu, nini mnashindwa kuingiza timu?
Tunahitaji yani sheria na kanuni zikifuatwa kweupe tunaingiza timu.
Nyinyi mnahitaji sheria gani na kanuni zifuatwe kwenye nini?
Kwanza watupishe kwa sababu wameshashindwa kusimamia kanuni na sheria, bodi ya ligi na TFF na watu ambao wanahusika na marefa.
Sahihi.
Watu wanaohusika na marefa jana nimesikia wameshaanza kuchaguliwa wengi. Bodi ya ligi wameshindwa kusimamia kanuni na sheria, watupishe. Na kama wana uhakika mechi tarehe 15 ipo, kwa nini wanawasumbua uongozi wa Young Africans wakae chini wazungumze?
Hatutaki. Hey.
Mimi ndo nakwambia sasa kwamba sasa hivi wanahangaika kuwapigia viongozi wa Young Africans wakae chini wazungumze, wamalize tofauti zao. Sasa wao kama viongozi wana uhakika dabi ipo tarehe 15, watulie.
Nasaidia kusoma maji ya msikiti.